Mechi ya Ngao ya Hisani iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu, mambo yametamatika na mechi hiyo imetamatika kwa matokeo ambayo Young Africans wamefaidika kwa kupata bao moja kupitia kwa winga wao Max Nzengeli ambaye alipokea pasi ya tatu ikitoka kwa Duke Abuya kwenda kwa Pacome Zouzoua, ikimfuata soft pass ikimfuata Prince Dube na akamfinyia Max Nzengeli, na Max Nzengeli hakuwaza nini cha kufanya, ni kuwaadhibu vikali sana Simba Sports Club ambao wamechomoka katika mtego wa Young Africans na kuadhibiwa vibaya mno kwa bao moja ambalo Max Nzengeli aliiandikia Young Africans. Kabla tujafika mbali, acha nikuletee kikosi ambacho leo kimeingia dimbani kwa kuwavaa wamba hawa Kariakoo katika upande wa Young Africans. Kikosi hiko kilikuwa hivi. Katika milingoti mitatu Gorin alikuwepo Djigui Diarra, lakini namba 2 ya Ukwasi, namba 3 Chadrack Isaac Boka, lakini namba 4 alikuwepo Dickson Job Captain, namba 5 alikuwepo Bak, lakini namba 8 akawepo Aucho, 7 akawepo Max Nzengeli, namba 8 akawepo Abuya Duke, lakini namba 9 akawepo Dube, lakini namba 10 akawepo Aziz Ki, namba 11 akawepo Pacome Zouzoua. Na katika substitutions alikuwepo Comment, alikuwepo Kibabage, Mwamnyeto, Mkude, Mudathir, Chama, Msonda, Mzize na Bareke. Hiki ndo kilikuwa kikosi ambacho moja kwa moja kimeenda kutoa adhabu kali kwa upande wa Simba Sports Club katika mechi ya kwanza katika mechi ya nusu fainali ya pili katika kombe la Ngao ya Hisani. Moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa sana katika mitandao ya kijamii ni moja kati ya performance kubwa ambayo imefanywa na wachezaji tofauti tofauti wa Young Africans. Mambo yalikuwa mengi sana kupitia upande wa Pacome Zouzoua, upande pia wa Aziz Dube na Duke Abuya, Max Nzengeli bila kumsahau pia, lakini kazi kubwa imefanywa na Aucho Harid katika upande wa katikati katika kuhakikisha anaanzisha mashambulizi, kitu ambacho kimezaa kitu kikubwa kwa upande wa Young Africans na kuhakikisha pia mipira ambayo ilikuwa inakufa kwa upande wa katikati, Aucho Halid amekuwa akitendea haki na kuanzisha mashambulizi kwa upande wa Young Africans. Kitu ambacho kimezungumziwa sana ni jinsi ambavyo performance ya leo na performance ya katika mechi ya Simba Day watu wamekuwa wakivifananisha vikosi hivi hivi ambavyo vilivyocheza katika mechi hiyo na hicho hicho kikosi ndicho ambacho kimecheza katika mechi ya leo ya Simba na Yanga, lakini kumekuwa na mabadiliko makubwa sana. Ni moja kati ya silaha ambayo Miguel Gamondi amekuwa akiitumia katika michezo tofauti tofauti, hasa anavyoelekea dabi. Na tukijikumbusha katika michezo miwili ambayo imefanyika katika msimu ulioisha, Miguel Gamondi amekuwa akiweka kikosi ambacho na jinsi ambavyo wachezaji wamekuwa wakicheza, unaona kabisa kwamba katika mechi ya Simba na Yanga hawawezi wakafanya kitu, lakini wanapokuwa katika mechi hii wanakuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza na kuprocess mpira na kupata matokeo kwa upande wa Young Africans. Sasa hiki hapa ndo kitu ambacho kilikuwa kinazungumziwa sana kwa upande wa Simba, kwa upande wa Young Africans. Hiki ndicho kitu kikubwa sana kilichokuwa kinazungumziwa kwa upande wa Young Africans, hasa walivyopata ushindi wa bao moja ambalo liliwatosha sana kuingia fainali kwenda kuwakuta Azam, ambao pia wao walipata ushindi mnono wa mabao 4-2 wakiwafunga vibaya mno Coastal Union, ambapo sasa Simba Sports Club watakutana na Coastal Union katika kucheza kutafuta mshindi wa tatu tarehe na kila kitu kitakachotokea tutawapasha hapa hapa HNT Media. Comment yako ni ya muhimu sana, hakikisha pia una drop comment yako hapo, mimi nitakuja kupita nayo katika updates zijazo kuhakikisha kwamba na kupata vizuri kwa wewe ambaye unafuatilia update hizi hapa za HNT Media. Kwa wewe ambaye huja subscribe, ni wakati wako pia kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa kuruhusu notification na utakuwa wa kwanza kupata habari za HNT Media. Bye bye.